Kukaribisha sana mtazamaji unaendelea kutufuatilia kupitia Asheri Media. Kongamano la uwezeshaji wanawake kiuchumi 2025, kauli mbiu ikisema wanawake na wasichana 2025, tuhalishishe haki, usawa na uwezeshaji. Kauli hii imekuwa ikigonga nyoyo za watu sana. Tunu Pinda ameweza kutoa cherehani 10 kwa wanawake wafungwa walioko gerezani. Ni maneno ambayo kila mmoja aliweza kujiuliza, hususan hata mimi mwenyewe niliweza kukaa chini nikatafakari mambo mengi sana. Ni mara chache kwa foundation nyingi sana kufanya jambo kama hili alilolifanya Tunu Pinda. Mama yetu Tunu Pinda ameweza kufanya hivyo bila kulazimishwa na mtu yoyote yule. Ameweza kutoa pia cherehani 40 kwa wajasiriamali. Kwa watu wengine hawawezi wakafanya kama alichokifanya mama huyu. Mimi nadhani kwa mawazo yangu na maono yangu ni watu wengi lazima wajifunze kupitia alichokifanya mama yetu Tunu Pinda. Je, wewe umewahi kufanya jambo kama hili alilolifanya mama? Na hawa ni wanawake wa Mama na Samia walianza kutoa shukrani zake za dhati na kutoka moyoni. Huyu hapa anaelezea.
Asante Mama Pinda kwa kutukaribisha na kutukutanisha wanawake leo hapa, na sisi leo tunaendelea kujifunza mengi, lakini mimi naomba tu niseme machache kwamba sisi kama wanawake mwaka huu 2025 tuna jambo letu, na jambo letu ni moja tu, ni Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha anashinda kwa kura za heshima 100%, na hilo linawezekana kama wanawake tutaungana. Wanawake oye! Lakini pia nataka niwaambie kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia sasa hivi ana ajenda ya nishati safi, na kupitia nishati safi sisi wanawake na Samia ni mawakala wa mkaa mbadala. Kupitia mkaa mbadala, wanawake tuache kutumia nishati chafu, tuache kutumia kuni za kawaida na mkaa. Sisi kama wanawake na Samia tumesema ili kurahisisha na kuhakikisha kila mwanamke anamfikia mkaa mbadala, tutatoa uwakala kwa kila kata. Tunaanza kesho, tutaleta mkaa mbadala kwenye kata, iwe wanawake na Nyerere, iwe wanawajane Smart, tutawasiliana. Hiyo pia inawezesha kiuchumi, kwa maana faida itakayopatikana itakuwa ya kwenu, lakini pia tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkaa huu unatengenezwa na STAMICO, lakini pia ni mkaa mzuri kwa sababu hautokani na miti ya kawaida, ni mabaki ya makaa ya mawe, unawaka muda mrefu, hauna moshi, ni mzuri ambao unatunza mazingira kama alivyokuwa baba yetu Mzee Pinda hapa, lakini pia ni rafiki wa uchumi. Mama lishe mpo? Mkaa unakuja, mama lishe mpo? Naomba nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mama Pinda ambaye pia sisi wanawake na Samia ni mlezi. Sasa atalea vikundi vingapi atajua mwenyewe. Sisi ni mlezi pia, lakini tumshukuru Mheshimiwa Mama Senyamule ambaye leo anaonyesha ujemedari wake, ameonyesha wanawake wake kwa kuunganisha makundi yote ya wanawake Dodoma, na tunapokutana hatujawahi kugombana, tunapendana kwa upendo. Wanawake oye! Mama Senyamule oye! Cha mwisho niseme tu kwamba wanawake tuendelee kujiendeleza kiuchumi, tutoke katika hali ya utegemezi, na hiyo mambo yapo kama walivyosema wenyeviti wengine, tukishirikiana kwa pamoja tunakwenda, sio China tu, mpaka Korea tutafika kupitia Mama Tunu Pinda. Mama Tunu Pinda, asante.
Baada ya huyo kuelezea, walikuwepo watu wengi sana na kila mmoja aliweza kutoa tofauti zake na shukrani nyingi kwa mama yetu Mama Tunu Pinda.
Wapo wataalamu ambao ni maafisa na askari wanaofundisha wanafunzi wale ujuzi wa kushona, lakini pia programu nyingine mbalimbali ambazo zinaendelea mahali pale na zinafanyika kwa ufanisi mkubwa.
Nisichukue muda mwingi, nirudie tena kuwashukuru The Tunu Pinda Foundation kwa msaada huu muhimu sana kwetu. Niwaahidi tu kwamba tutaenda kuzitunza ili ziweze kutumika kwa muda mrefu. Tunaiombea kwa Mungu taasisi hii ya The Tunu Pinda Foundation kama ambavyo inashamiri, iendelee kushamiri kwa kipindi kirefu, na Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa nafasi hii.
Ulikuwa na mimi nikikuletea makala hii chache kwa siku hii ya leo ya Tunu Foundation na maneno aliyokuwa wakiongea kila mmoja. Jina langu unaweza ukaniita Idi Waziri Jemedari wa Asheri Media. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Kwa sasa sina la ziada.